Kwa hiyo sisi wanadamu tumeumbwa, lakini katika kuumbwa kwetu, maisha yetu, hali zetu, mambo yetu yoyote tunayoyaendea katika uhalisia wa kawaida, tunatakiwa kila tunapopata kheri, kila tunapopata mtihani, basi tumshukuru nani? Nani hapa toka kaamka leo aseme ukweli, ameamka amesema alhamdulillah, Mungu ajalie ameamka salama. Nani? Tunaona hatuhesabiki, yaani tunahesabika tuliofanya hivyo. Sasa tusighafilike, tushushe mikono. Tusighafilike sisi kama wanadamu. Tupo duniani tunaishi, hatima ya maisha yetu, muwafaka wa kuishi kwetu, mwisho wetu, kile kinachoendelea kwenye life zetu, anajua nani? Wanasema kesho yetu tunatakiwa tuiwekee akiba. Akiba yake ni kuishi kwa tahadhari. Tenda wema kwa watu, fahamu namna ya kuishi vizuri na watu. Mtume aliishi vipi? Sisi tunasema kigizo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio? Sasa tumwangalie huyu mtume yeye aliishi vipi na watu. Mtume alikuwa akiishi vipi na majirani zake? Mtume alikuwa akiishi vipi na watu waliomzunguka? Na sisi ndo tufuate mwenendo na kuiga silsila alokiishi nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiishi katika mwenendo mzuri, tukiishi katika tumaanina, tukiishi katika utulivu, tukiishi kwa mwenendo na kufuata ama na kusoma yale aliyofanya Mtume, tutakuwa katika mstari bora. Leo wazazi